Bwana.
Sisi tuna mwezi sasa hivi. Ah, ushamaliza tayari?
Bado. Msafara wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Sead Ramovic ndio huu. Safari. Kocha klabu ya Yanga ndo huyo anaingia kwenye gari tayari kuelekea. Unaweza kumuona ni kocha kijana kabisa. Gari lilombeba kocha mkuu wa klabu ya Yanga namba ni T213 EJB. Mlango ndo huo, kubon kuba.
Nani hajapata? Kuna ambaye hajapata? Kwani uko pale mbele. Kuna ambaye hajapata hizo karatasi? Kama kuna mtu hajapata karatasi, wekeni pale mbele ili watu wakifika waone.
Kamilika.
Hakuna shida.
Weka nao wote watakaa.
Tu mbele.
Hapa kuna gari imeizuia gari ya kutoka kocha mkuu wa klabu ya Yanga na lakini dereva tayari ameshakuwa tayari kwa safari ya kumuondoa kocha, na hiyo gari inahama hapo nyuma kuipisha gari hii iliyombeba kocha kwa klabu ya Yanga iweze kutoka, na safari ya kutoka ndo hiyo mdogo mdogo, chuma hiyo.
Atamzoea Simba.
Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Sead Ramovic ndo huyo anatoka kwenye viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari kwenye press maalum ya Kafu. Na baada ya hapo alizungumza Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa klabu ya Yanga. Pia wote wamezungumza kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal Omdurman, klabu ya Yanga tarehe 26 katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa hapa Niliposimama ndipo atakuwa na shughuli kubwa. Kocha anayoyoma, anayoyoma, chuma hiyo, chuma hiyo, chuma hiyo, chuma inapotea, chuma inapotea, chuma inapotea, kama imebiwa, chuma kama imebiwa wa bwana wanangu, Mpelembe ndo huyo, Privadinho ndo hao waandamizi. Umemsikia kapteni wa klabu ya Yanga, lakini pia umemsikia kocha mkuu wa klabu ya Yanga, kocha mpya Sead Ramovic, wakieleza kile ambacho kitakwenda kutokea kwenye upande wao wa kimbinu. Yamezungumzwa mengi, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto pia amewaambia na kuwapa tahadhari Al Hilal Omdurman kama wanategemea kukutana na Yanga ile ile ya miaka miwili mtawalia, basi wajue wanaweza wakala hata gongo tano wakikaa vibaya. Tano zile ambazo walifungwa mnyama ndo wanaweza akapigwa pia Al Hilal Omdurman. Sasa ndo wakati ambao mkutano na waandishi wa habari hapo maeneo ya ukumbi wa Manyara Mansion.
Yani wakawa kama washikaji na wachezaji. Sasa nani anasimamia nidhamu?
Hawakuwa na nidhamu, wakawa wanatoka
Eh. Kanatoka wanaenda zao out, unaona kabisa watu wako wanapiga kina Azizi anapiga shisha.
cheza nao sana.
Kwa hiyo ni effect ya Master Gamondi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hili swala linahitaji muda pia, huko kocha apply falsafa zake, maisha yataenda.
Wananchi wanasema Engineer Hersi amewakosea sana kwa msimu.
Wenyewe maoni yao, unajua katika nchi kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza anachojisikia, ili mradi asivunje sheria. Kwa hiyo ni anaongea feeling zake, anaongea na voice fresh, maoni yao
Hiyo kutoka inaendelea au unamaliza? Bwana Mchome, shukrani.
pamoja sana.
Bwana huyo ni Mchome akiwa ametoka hapo kutoa maoni yake kuhusiana na.